Haya, mahali yuko umekaa, simama. Mateso ya shetani yanatembea kwa mtu asiyejitambua sana, katika hali akiwa tayari ameokoka, lakini hana kanuni ya kutembea ndani ya wokovu na kuzijua njia. Shetani humtumia mtu huyo na kumtesa sana, na anaweza kusababisha ukatembea katika ugumu mwingi kwa ajili ya kupungukiwa na kitu kimoja katika maisha yako. Na ndio maana tunahitaji sana kupata ufahamu mkubwa sana wa kiroho sawa na wokovu tuliopokea. Yaani wokovu ukipokea isiwe kwako ni kitu cha kawaida. Anzia kukifanyia utafiti namna ya kwenda na kupata ushindi kwenye kila njia. Usiwe mvivu wa kufanya utafiti. Kama huna utafiti wa kutosha ndani yako, kufika malengo yako na kuzijua siri za Mungu itakuwa shida sana. Ili uwe na urahisi wa kila jambo kulipata kirahisi na Mungu, njia ni rahisi. Shukrani za kujitambua na kuielewa yale unaongea kwa Mungu katika hali halisi ya jinsi unavyoona kwenye fikra na ufahamu wako kwa uhalisia. Utakapoyanena na kuyaongea yatakuwa yako hivyo, sababu hayatakuwa nje, yataambatana na kile unachosema katika hali ya kweli. Kumbuka Mungu anatembea kwenye kweli. Kwa hiyo ili afanikishe jambo lazima na lenyewe liwe katika kweli. Tunaelewana vizuri? Hapo hautachelewa katika chochote, kwa sababu Mungu haendi nje ya kweli. Anaenda kwenye njia ile iliyo kweli na imenyoka iliyo haki. Sawa na Mithali sura ile ya 8 anasema inatembea katika njia ya kweli na ya haki, ile imenyoka, ili kufanikisha mahitaji tuliyonayo. Sababu Mungu kipimo chake ni hukumu kwenye kila jambo tunalolisema kwake, na hukumu ile ndio inatoa haki zote za kupatiwa mema ama kukataliwa kupewa mema. Ndio maana wakati mwingine sasa unaomba, unaongea vitu ambavyo havieleweki, Mungu anashindwa kufanya. Saa ingifike, tambulishana katika moyo wako katika kweli. Zilisi unataka kuongea ni nini mbele za Mungu? Tena katika hilo imani ndio inakuwa haraka, kwa sababu unachoongea katika hali ambayo unatambua, imani inakuwa kubwa kuliko mtu mwingine. Hata mkijipanga hapo, wengine wataongea maneno mengi kwa kelele, wewe kwa machache, kwa sababu unaongea katika hali halisi na ya kweli. Mtu atashangaa, mbona huyu anaongea kidogo tu anakwenda, anakwenda. Na mtu wa imani anajulikana katika maneno anaongea. Maana mtu ataangalia ni nguvu gani anaotumia sasa hiyo. Tunaelewana? Sijasema ukaende kaombe shortcut. Imesema kawe mtu wa imani, ukawe na maneno ya kuongea yanayokuwa yamekuwa na ukweli. Na sisemi ukawe mvivu wa kuomba. Nataka uwe na nguvu ya kuomba. Kuna saa ya kujiombea roho yako na kipawa chako kwa kuchochea. Na kumbuka, unapochochea uweze kuomba kidogo na kwenda zaidi. Kama mtu anavyofanyaga mazoezi kujiandaa. Hafanyi mazoezi maregerege, anafanya mazoezi yenye nguvu. Sasa ukishakamilika ndo unaanza kirahisi. Yamewaingia. Yameingia vizuri. Mimi natamani nione watu waanze kufanikiwa katika roho na katika mwili. Bafanyapo kazi zao ziwe zenye baraka, kwa sababu wenyewe wanakuwa wa kwanza katika kile kitu kufanikiwa. Tutakwenda kuomba Mungu kwa imani, kushukuru. Tumeelewa eh?
Kwa kushukuru kwetu kutatupelekea na sisi yamkini leo tunatoka hapa tutaanza kuona mengine mapya yalikuwa yamejificha yanaanza kuonekana vizuri, kutuletea furaha ya mioyo yetu. Amen. Yes. Naamini uko tayari eh? Lakini tutakwenda kuimba wimbo moja, alafu ndipo tutaingia kwa shukrani eh? Tumeelewana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Mimi ninashukuru.
Niseme nini Bwana?
Niseme nini?
Niseme nini Bwana?
Niseme nini?
Niseme nini Bwana? Yote ninashukuru.
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Yote ninashukuru mimi. Unaweza kaimba zaidi katika roho, kiwa unamaanisha unachoimba, alafu kiwa unajiandaa kwa ajili ya maombi yako ya shukrani, ili ukayapeleke vema, ili ukaione leo yako. Bwana, niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Yote ninashukuru. Niseme. Yes. Ndiyo Bwana. Ndiyo, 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 ndiyo. Ndiyo Yesu. Kama Mungu wetu aliye kama Mungu wetu.
Hakuna aliye kama Mungu wetu.
Tunayo maneno ya kushukuru mbele za Mungu sasa hivi.
Kuna
Nenda mbele za Mungu, anza kumshukuru Mungu wako. Mwambie yeye katika yote anafanya kila siku kwa ajili ya maisha yako. Tukuze Mungu na kumshukuru.
aliye kama
Unaweza kumshukuru Mungu katika yote unayoyaona wewe ndani ya moyo wako. Kumshukuru. Ikiwa kama umeona vema Mungu amekuweka katika hali ya nafasi ambayo hukutarajia kama angekupelekea, shukuru pia katika hayo. Waimbaji, muendelee kuimba. Endelea kushukuru Mungu.
aliye kama Mungu wetu.
Shukuru Mungu katika uweza wake, namna alivyotenda na anavyokutendea kwenye nyumba yako. Majirani wanaanguka hawaamki, wewe unaamka kila siku uko nayo. Mshukuru Mungu kwa ajili ya familia yako na wema wake aliyofanya.
Hakuna aliye kama Mungu wetu.
Tangaza ukuu wake anavyofanya kwenye maisha.
Hakuna aliye kama Mungu wetu.
Shukuru Mungu anayekupa watoto. Shukuru Mungu aliyekupa neema wewe ya kuishi na ya wokovu ulionayo na maisha yako ya afya na uzima.
Hakuna aliye kama Mungu wetu.
Shukuru Mungu hata katika lile ambalo unaona limekuumiza kwenye moyo. Mwambie Bwana, nilipokujilia nilipata maumivu wakati mwingine, lakini nakushukuru maumivu ya kudumu yalitoka.
Aliye kama Mungu wetu.
Hakuna aliye kama Mungu wetu.
Nena kwa imani ndani ya moyo wako katika hali halisi.
Hakuna aliye kama Mungu wetu.
Mwambie Mungu wako.
Hakuna aliye
Hata kama kulikuwa na uhiari wa wazazi wako, ama ni usiku tu walikutokea, ama mchana, ama sehemu ulipopita, Yesu atakutolea hicho kitu. Weka mikono yako hewani, sema Yesu, naomba unitoe kwenye hichi kifungo. Sema tena Yesu. Ongeza tena. Tena sema naomba unitoe kwenye hichi kifungo. Sema tena Yesu. Sema kwa imani. Tena sema. Sema kwa imani. Sema kwa naomba unitoe kwenye hichi kifungo ambacho aliingiza shetani ndani yangu. Kifungo chochote bila kujali, naomba unitoe leo. Niko hapa. Nitoe. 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 Endelea kuita. Aha. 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 Toka, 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 toka. Washa watu. Toka haraka. Roho za mizigo miungu. Toka. Miungu mpaka ya ukoo wako waliokumezesha. Toka. Toka haraka. Miungu waliokumezesha toka. Hey, hiyo inatoka, hiyo inatoka. Hiyo inatoka. Kwa heri, kwa heri, kwa heri, kwa heri, kwa heri. Hiyo nenda, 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 nenda. Nenda chia. Miungu yoyote waliokumezesha na iapiza, toka. Toka. Miungu ya ukoo. Toka. Kwa jina la Yesu. Come out. Ndio, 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 ndio. Miungu yoyote iliyokataa usiendelee, waliituma ikamezwa ndani yako, ikaharibu mpaka uchumi, ikaharibu mpaka njia zako, ikaharibu mafanikio, toka. Nenda. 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 Nenda, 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 nenda.
Huwezi!
Nakuapiza, nenda.
Huwezi!
Nenda.
Huwezi!
Hey.
Huwezi!
Nenda.
Huwezi! Huwezi!
Ndio, nenda hiyo.
Nasema huwezi!
Toka haraka.
Huwezi!
Toka haraka.
Siondoki!
Hey. Toka ndio.
Siondoki! Siondoki!
Nenda, nenda, ndio.
Siondoki! Siondoki! Siondoki!
Ndio, toka, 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 toka.
Siondoki!
Nenda. Achia watu.
Siondoki! Siondoki!
Chia.
Siondoki!
Chia.
Siondoki!
Chia.
Siondoki!
Chia.
Siondoki!
Chia.
Siondoki!
Achia.
Siondoki! Siondoki!
Toka haraka.
Siondoki! Siondoki!
Achia maisha yao. Hata kama ilijimezesha ikaingia ndani kwa njia ya hewa au kwa mawasiliano na kuongea, toka hiyo lingine hiyo. Kurupuka, nenda, toka kwa jina la Yesu. Haribika na uachie watu wako huru. Hata kama mlikutana kwa njia ya macho, pepo akaingia kwa ajili ya kuharibu, wewe roho chafu, come out. Huyo nenda, nenda, nenda. Hata kama mlituma kwa ajili ya kuzuia mafanikio yake ama elimu ama chochote, wewe roho ya miungu na kuongelesha sai popote ulipo, sikia sauti ya neema hii. Ulituma wewe roho chafu na miungu ya wabibi na wababu ama wajomba wakasema nenda kavuruge vitu kwenye nyumba ile. Leo vurugu yoyote iliyowekwa juu yako naitangazia wewe pepo uliyeingia kwa ajili ya malengo hayo, nasema kwa neno la Bwana, chomoka na uende na uachie mtu huyo huru kwa jina la Yesu aliye hai. Haribika. Roho kama mapapai, roho kama za ndizi, roho kama za konokono, roho za mende, roho za mijusi, haribika kwa jina la Yesu aliye hai.
Umetumwa ili ufanyeje? Eh? Nasema umetumwa ili ufanyeje?
Nimefunga. Nimefunga huyu.
Eh?
Nafunga.
Umemfunga
Nimefunga. Nimefunga maisha yake.
ili weje?
Na ndoa yake. Nimeifunga.
Nimesema maua yangu mkiharibu mtakwenda kugharamikia.
Nimeifunga. Na ndoa. Nimefunga. Unanigusa.
Peleka.
Unanigusa. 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 Huwezi. Huwezi. Yesu! Huwezi. Huwezi. Yesu! Huwezi. Ninakufa! Ninakufa! Huwezi. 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 Kiburi changu kinapasuka. Kinapasuka hivi. Kinapasuka. Kinapasuka kiburi changu. Kiburi changu kinapasuka. Kiburi changu kinapasuka. Kinapasuka. Woo! Unanigusa! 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 Unanigusa!
Ukiona unaungua si unataka utoke.
Huwezi. Huwezi.
Sababu kama unaungua si unataka utoke. Unafanya nini bwana kama unaungua? Kimbia moto.
Baba, unanigusa.
Apenda watu
Unanigusa. Unanigusa.
Mungu ni
Unanigusa.
Mungu nipe.
Yesu!
Simamisha mguu.
Yesu!
Simama juu.
Yesu! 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 Baba, Baba sina nguvu.
Fungueni miguu. Fungua miguu. Ameshafunguliwa, leta
Nani nguvu? Nani nguvu? Nani nguvu? Nani nguvu?
Mwachie.
Nani nguvu? Nani nguvu? Nani nguvu? Nani nguvu? Nani nguvu? Nani nguvu? Nani nguvu?
Uliye ndani yako kuanzia saa hii, jisalimishe na utoke ndani yake.
Wazi.
Haraka. Come out. Sogeza. Out. Out. Uwekwe huru kuanzia saa hii kwa jina la Yesu. Huru. Come out. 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 Toka ndani yake. Catch. Amen. Mwachie. Simama. Njoo. Nataka utengeneze njia yako vizuri, mapepo yasiwezi kurudia. Mchezo nafanya mchafu. Nenda, Mungu kukomboe. Usirudie tena kwenda njia hiyo.
Watu ambao kuna vitu vinakuwa vinawaumiza, afu vinarudi tena, vinatoka vinarudi tena, vinatoka vinarudi tena, vinatoka vinarudi tena. Hapo hapo ulipo, jiwekee mkono wako kifuani. Namaanisha unaweza kuhisi kabisa umewekwa huru, lakini siku chache unasikia kuna vitu vimekujilia. Vinaanza kukorofisha moyo, vinakorofisha mwili, vinakorofisha njia zako. Hauelewi kwamba ni nini linaleta fujo tena ile. Maana kata kuamini umeamini, lakini vitu bado vinakujia vibaya kwa kigumu chochote ambacho kinakusumbua. Leo ni siku yako kufunguliwa, kukombolewa, kufanya ibada na Mungu kwa ajili ya shukrani, ili pia ukaje nayo shukrani saa nyingine tena. Tunaelewana? Na unatamani upate kitu ambacho kitafuta hivyo vitu vya kujirudia. Tamani sana uwekwe huru, hilo gereza lisikae ndani yako. Tunaelewana vizuri? Yes. Hapo ulipo mkono wa Yesu kwa hapo, sitakuja kukuwekea mkono. Yeye ataweka mkono wake hapo ili kuondoa hivyo vitu sugu. Yamkini ni kapepo kamepewa kulinda hicho kitu kiendelee kudumu. Yesu ndo atajua mwenyewe, atashughulika na hako. Atakatoa mwenyewe kirahisi tu. Mkono wake yenyewe uko imara. Ni supernatural power. Haina ingine inasimama hapo juu. Weka. Baba yangu wa mbinguni, shukuru, usingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu. Baba yangu
Ingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu.
Baba yangu.
Baba yangu wa mbinguni.
Kumbuka, mkono wa Mungu hauna maigizo, ni wa kweli. Hapo ulipo unataka hicho kitoke kabisa, kisijirudie, na ndivyo kitakavyoondoka. Yamkini kitatoka kwa hewa, yamkini kitatoka kwa makelele, yamkini kitatoka bila wewe kujua, kitatoka tu. Sema sala hii: Bwana Yesu, niongoze kwa kunisamehe kwanza. Utoe uhalali wa kufunguliwa kabisa mimi kwa msamaha wako. Utoe uhalali wa kuponywa mimi kabisa kwa damu yako Yesu yenye uhalali. Utoe uhalali wa kuiondoa dhambi zote ambazo nilizifanya leo, na ungama waziwazi mbele ya madhabahu yako na mbele za uso wako Mungu. Uhalali wowote wa vitu ambavyo vinajirudia ndani yangu, ninaomba leo tu. Yes. Huru kabisa. Huru kabisa. Na wasemesha enyi vifungo mnaojificha ndani yao, come out. Come out. Na wawekwe huru tangu sasa. Ninyi vifungo na wasemesha, wacha huru watu hawa. Funguka kwa jina la Yesu Kristo ali hai. Kwa jina la Yesu Kristo, funguka. Nimeshasema funguka. Magonjwa yeyuka ndani yao. Malaria, UTI, madonda ya tumbo, come out.
Sukari, vimbe, HIV, out. Chochote kilichokufunga ama roho ya utasa, funguka, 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 funguka. Hauna uhalali, hauna uhalali juu yao. Funguka. Tasa wa aina yoyote uliofunga tumbo, uliofunga viuno, uliofunga chochote cha kwako, hakina uhalali sai. Hakuna uhalali wowote wa hicho kifungo kudumu ndani yako. Funguka. Fungo chochote kilichofunga mimba, nasema funguka kwa jina la Yesu. Toka ndani yao. Nimesema toka haraka kwa moto na kwa damu ya Yesu. Pukutika wewe roho na kupambanisha na roho ya Mungu. Haraka, haraka. Ungua na uende kwa jina la Yesu ali hai. Nenda. Nasema nenda. Haraka. Magonjwa, kama kuna pepo la magonjwa ndani ya mtu linalomtesa kumfanya kuwa mgonjwa, na liagiza na lenyewe pepo la udhaifu, toka ndani yao. Haraka, nyauka na uende kwa jina la Yesu Kristo ali hai. Haraka. Na wasemesha nyinyi magonjwa, toweka haraka haraka. Na agiza haraka. Chochote kilichofunga, chochote kilichofunga, kilichofunga kwa mafungo yoyote, kama walifanya ulozi wa aina yoyote juu yako, natangaza ile jambo limekuwa limesugu, limejirudia. Na giza, ewe giza ulikaa ndani ya mwili huu, na kuagiza sai, vunjika na uachie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Natangaza afya zao na miili yao, siona hatima zao tangu sasa, kukawe na furaha katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana.
Unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza Yesu.
unaweza,
Unaweza Yesu.
unaweza,
Unaweza Bwana.
unaweza,
Unaweza Yesu.
unaweza,
Unaweza Bwana.
unaweza.
Twashukuru, twashukuru, twashukuru Bwana.
Twashukuru,
Twashukuru, twashukuru, twashukuru Yesu.
twashukuru,
Twashukuru Bwana.
twashukuru,
Twashukuru Yesu.
twashukuru,
Hakuna kama wewe.
twashukuru,
Twashukuru Bwana.
twashukuru,
Twashukuru Yahweh.
twashukuru,
Shukuru Yesu.
twashukuru,
Twashukuru Bwana.
twashukuru, twashukuru.
Twashukuru. Mnaweza kuketi basi viti vyenu.
Umewekwa huru. Nasema umewekwa huru. Umewekwa huru. Nasema umewekwa huru. Nasema tena umewekwa huru. Nasema umewekwa huru wewe. Nasema tena umewekwa huru. Haya, sema Bwana Yesu, kukuinua na kuinua wewe na kukutukuza katika vyote. Asante Mungu mwenye utukufu na baraka. Siku kama hii ninapokushukuru, naliinua jina lako na kuutangaza ukuu wako. Leo kama leo kwangu ikawe tayari kwa ajili ya maandalizi ya kujiandaa na mambo yote uliyoyaweka katika juma litakaloanza kesho, likawe na mafanikio kwenye njia zangu, na Mungu wa baraka akasimamie, lisiweko la kupungua kwa ajili ya maandalizi ya maachilio. E Mungu unayesemezana na watumishi wako, ukasemezane na siku zangu, isiweko ya kunipunguzia ule utukufu uliouandaa katika siku ya mwezi wa 7 inayoanza kesho kwa ajili yangu mimi, na kuomba ukanifanyizie mlango na njia katika yote, lisiweko la kunizuilishia kukosa mimi kizuri chochote ulichokiandaa kwangu. Kwa jina la Yesu, adui na Satani wakati wote huu anyamaze kimya juu ya mimi niliye mwanao, kwa jina la Yesu. Na utangaza mlango wa Jumatatu utakuwa mwema, mlango wa Jumanne utakuwa mwema, mlango wa Jumatano utakuwa mwema, mlango wa Alhamisi utakuwa mwema, mlango wa Ijumaa utakuwa heshima kwangu, na mlango wa Jumamosi na Jumapili ni wa kuinuliwa kabisa kabisa, kwa jina la Yesu. Sema amen. Bwana Yesu, nawaweka tayari watu hawa. Inua mikono. Nawaweka wakfu kwa ajili ya maandalio ya siku inayokuja kesho, kwa watoto wao na wao walivyo, kwa pumzi ya Roho Mtakatifu. Miguu yao ikawe na nguvu, kusiweko na uteka wa mateka mashetani, lisiweko neno ambalo shetani ataliangalia kwa ajili kuwaharibia, basi weze kuwako katika sehemu ya baraka hii. Mungu wa mbinguni, inakusihi watangazie mwanzo hata mwisho, walinde kwa ukamilifu, zidisha na madhihirisho ya nguvu zako kwao, kwa neema na maajabu. Tawala wewe, tawala wewe, katika jina la Yesu. Peleka mwangaza mbele yao na kuwalinda, kawape wepesi kufika nyumbani mwao, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu mwenye kutuongoza, kawaongoze watu wako na wote wakauone utukufu wako ulioweka juu yao. Amen.
Angalia Nabii USWEGE MWAIGAGA Online TV. Karibu ukutane na vipindi mbalimbali, vipindi ambavyo vitakuelimisha, vitakufundisha, vitakushauri, vitakuelekeza na vitakuburudisha. Ibada zetu mbalimbali zitakazorushwa hapa katika TV yetu ya Nabii USWEGE MWAIGAGA Online TV. Nipende kukaribisha popote pale ambapo unatufuatilia, ungana nasi na hakika utabarikiwa. Yako mafundisho mazuri ya ufalme wa Mungu, mafundisho yatakayokujenga, yatakayokuimarisha, yatakayokufanya uishi sawasawa na vile ambavyo Mungu amekusudia katika maisha yako. Hakika Mungu hadhihakiwi, chochote ambacho mtu ndicho atakachovuna. Uongozi mzima wa huduma ya KKK chini ya mtumishi wa Mungu Nabii USWEGE MWAIGAGA wanakukaribisha katika kuitazama TV yetu mpya katika matangazo mbalimbali. Ungana nasi, usichoke kutufuatilia. Ni hapa hapa Nabii Mwaigaga Online TV.
Wa Mungu.